Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi kuhusu sakata inayotokota takriban shilingi bilioni 16 inayohusiana na ujenzi wa nyumba zinazomilikiwa na shirika la Lapfund. Hii ni baada ya tume hiyo kupata barua ya siri kutoka kwa mmoja wa wafanyikazi akifichua anachotaja kama njama ya baadhi ya maafisa wakuu wa kampuni hiyo wakiongozwa na afisa mkuu kufyonza fedha za wanachama. Inasemekana kwamba mradi huo uliokuwa ugharimu shilingi bilioni 8 uliongezewa gharama hadi shilingi bilioni 16.
Baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa shirika la Lapfund wako kwenye darubini ya tume ya EACC baada ya mfanyikazi mmoja kutoa taarifa kuhusu ulaghai unaoendelea na kutaka kusitishwa kwa mradi huo wa nyumba. Mfanyikazi huyo anadai shilingi bilioni 16 zingepotea kwani utoaji wa kandarasi haukuwa na uwazi. Kulingana naye, baadhi ya ushauri waliotoa kwenye bodi na kwake afisa mkuu haukutiliwa maanani kwani ulikinzana na msimamo wao, jambo ambalo liliwafanya kuonekana maadui. Barua yake ikisema kuwa ingawa Lapfund ilikuwa imepanga bajeti ya bilioni 8 kwa mradi huo wa nyumba, kulikuwa na njama baina ya maafisa wakuu katika shirika hilo kulipwa mlungula na kusababisha gharama ya ujenzi kufika shilingi bilioni 12. Anasema kuwa alikuwepo kamati ya kutoa zabuni ilipofanya vikao na kudai kuwa afisa mkuu alitishia kamati hiyo akiitaka kuweka kando wanakandarasi waliokuwa na bajeti iliyolingana na ile ya awali, na kuwa baadaye usimamizi wa shirika hilo ulitoa kandarasi kwa mtu mmoja anayeonekana kupendelewa kwani bajeti yake ilikuwa shilingi bilioni 16. Na ingawa aliyefichua masuala haya alitaka EACC kuficha jina lake akihofia usalama wake, alisema yuko tayari kujitoa mhanga ili mradi haki itendeke, kwani hofu yake kuu ni kuwa takriban asilimia 30 ya fedha za wanachama wa shirika hilo zingefujwa. Baada ya masuala haya kuchipuka, duru za kuaminika zinaarifu kuwa uhusiano kati ya maafisa wa shirika hilo umedorora na kwa hivyo walitaka swala hili kuangaziwa kwa haraka. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.